Mwanamichezo, karibu kwa mara nyingine tena, naungana nayo kutokea moja kwa moja nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Hapa ni ndani ya uwanja wa Felix Ompong hapa na ndipo ambapo utakwenda kuchezwa kipute cha mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya ASEC Mimosas dhidi ya mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba kutokea nyumbani Tanzania. Katika ule uwakilishi wake wa michuano ya Afrika, mnyama kesho yuko kibaruani hapa nchini Cote d'Ivoire akizisaka alama tatu. Maandalizi yako namna gani wakati huu kikosi kiwa kwenye mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo hapo kesho? Naungana na ABAS ALLY, yeye ni mratibu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Atuambie hali ilivyo tangu timu imewasili hapa, lakini pia wakati huu wakiwa kwenye maandalizi yao ya mwisho. Bana, vipi?
Shwari, hamna shari.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah, nashukuru.
Ivory Coast, mambo vipi tangu mmekuja?
Akwaba, akwaba Abidjan.
Kwa baba maana yake nini? Yaani kwa mtu ambaye karibu sana.
Karibu sana, karibu sana. Kwa Yesu umefika leo, kwa ndio maana nakukaribisha.
Tuambie maandalizi yalivyo mpaka hivi sasa, lakini hali ya kikosi kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Hali ya kikosi kuanzia timu toka imefika, tunamshukuru Mungu kwamba kikosi kimefika katika hali nzuri. Tumekuja na wachezaji 22 na kwa bahati nzuri mpaka sasa hivi tunaenda kufanya mazoezi ya mwisho, wachezaji wote wako katika hali safi, hakuna ambaye amepata changamoto yoyote ya kutokuweza kufanya mazoezi au kumtoa katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo wote 22 wako vizuri na kama unavyoona tunafanya mazoezi. Kwa hiyo hapo sasa itabaki kazi ya mwalimu kuchagua 20 ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kutuwakilisha kesho, kuhakikisha wanaenda kupambana kupata alama tatu, na katika wale 20 wapate 11 kwanza ambao watakwenda kuanza na wengine 9 wawe tayari kwa ajili ya kutoa msaada muda wote ambapo utakuwa unahitajika. Hilo ni swala la kushukuru sana. Kimsingi timu imefika toka juzi, unaweza kufanya recovery juzi. Jana tumefanya mazoezi yetu ya kwanza, hatukufanyia hapa, tulifanya katika uwanja unaitwa Residi Police, chuo cha polisi kiko hapo, tunaweza kufanya. Lakini kama unavyotuona sasa hivi mazoezi ya mwisho tunaweza kufanya katika uwanja huu, katika uwanja huu wa Felix Pont ambao ndo kesho utakuwa unaenda kuchezewa mechi rasmi.
Sasa ni mchezo ambao una umuhimu mkubwa sana kwa Simba kuzisaka alama tatu. ASEC wao tayari wamekwisha kufuzu, mambo mengine ni ya rekodi na vitu vingine kama hivyo. Mapokeo yao tangu mmekuja wenyeji wenu mnaonaje?
Kimsingi kama unafahamu, inawezekana wakawa wamefuzu, lakini kumbuka wanacheza na timu kubwa. Tatizo la Simba sasa imekuwa ni timu kubwa sana. Kwa hiyo sehemu yote tunapoenda kucheza tunakutana na changamoto hizo za kwamba tunachukuliwa kwa ukubwa wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kutokana na ukubwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo mapokeo yao tunajua wamequalify, lakini kwa sababu wanataka kutengeneza rekodi ya kuwa wamefunga timu bora kati ya timu tano bora za Afrika, basi mechi imekuwa ngumu, na ukipita kwenye magazeti yao, ukipita kwenye mitandao yao, ni watu ambao wameweza kutufuatilia kwa mara nyingi sana, kujua kikosi chetu, maingizo mapya, wale ambao tumewasubstitute, mechi zetu ambazo tumekuwa tumecheza wakiwa wanafuatilia hivyo na hivyo. Lakini yote kwa yote, sisi toka tunakuja huko tulikuwa tumeshajiandaa tukijua kwamba tunakwenda kucheza na ASEC, watu ambao wanaongoza kundi letu na tayari ambao washapata nafasi ya kuwa wamekwenda kwenye raundi inayofuata. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda kutafuta rekodi, lakini na vinginevyo kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa nafasi ya kwanza ili waweze kujihakikishia kupata timu inatoka kwenye kundi lingine nafasi ya pili, kwa sababu kuna imani hizo kwamba kucheza na timu ambayo imeshika nafasi ya pili kidogo inakuwa sio ngumu, tofauti na timu iliyocheza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo yote ya yote, sisi bado hatujapata nafasi ya kujihakikishia kwamba tunakwenda. Kwa hiyo mechi ya kesho sisi tumekuja kuhakikisha bila kujali wao wamequalify, wao vipi, tunajua ni mechi ngumu, lakini shida yetu sisi tupate alama tatu na tujihakikishie kusonga mbele.
Ari ya wachezaji mpaka wakati kuelekea kwenye mchezo wenye tangu wanakuja mpaka ambapo wanakwenda kwenye maandalizi yao ya mwisho, wanautamani kiasi gani mchezo ambao ni muhimu sana kwa Simba Sports?
Inafurahisha na inatia moyo kwa sababu wachezaji karibu wote wameonekana wakiwa na hari, lakini wote wakijua kwamba mchezo wa kesho ni fainali kwetu, kwa sababu tukipata alama tatu hizi basi zinatuhakikishia kwa kiasi kikubwa nafasi ya sisi kuweza kutoka nafasi tuliokuwepo kusonga nafasi mbele. Kwa wachezaji wote wamekuwa kwenye hali hiyo, na kila mmoja akisema wana okay, meneja subiri kesho tukakufanyie kazi tukuchukulia alama tatu. Kwa hiyo inatia moyo kuona kwamba wachezaji wenyewe wanafahamu umuhimu wa mechi hiyo, basi kidogo inapunguza pressure kwa sisi viongozi. Sisi tumeshafanya kazi yetu kuiandaa timu, kuhakikisha inafika sehemu salama, wanakuwa katika mazingira salama kuelekea katika mchezo. Ikishafika pale dakika 90, najua tena sisi tunakuwa tuna kazi, kazi inakuwa kwao kuhakikisha wanakifanya kile ambacho sisi tunakitaka, Watanzania wanakitaka, washabiki na wapenzi wa Simba wanakitaka na kukitarajia pia.
So mara ya kwanza kucheza na ASEC kwenye mashindano haya, mlicheza nao kwenye nafikiri misimu miwili iliyopita, mitatu iliyopita, na walishinda nje ndani. Pengine kuna utofauti gani katika mchezo ile iliyopita na huu ambao mnakwenda kukutana nao? Walikuja Dar es Salaam kupata sare ya 1-1, sasa mpo ugenini.
Nikukumbushe tu na kuweka rekodi sawa, kushinda nje ndani. Tulicheza nao kwenye group stage ya Confederation msimu wa 21 22, yes, na Dar es Salaam tuliwafunga goli 4-1.
Tuliwafunga 3-1 Dar es Salaam. Yes. Wakaja kutufunga 3-0, lakini mechi haikuchezewa hapa. Kipindi hiko hapa viwanja vilikuwa kwa renovation kwa ajili ya kupisha maandalizi ya haya mashindano ya AFCON. Kwa mechi tulichezea Cotonou Benini. Yeah, Cotonou Benini, na wao wakapata ushindi wa bao 3-0. Kwa hiyo na juzi tumekuwa wamekuja Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri wao waliweza kupata draw ya 1-1, na bahati mbaya kwetu sisi tuliweza kupata draw 1-1 na wao. Kwa hiyo mechi bado iko on na mechi iko available, na kwa sababu kama unavyofahamu ASEC Mimosas, hata ukitoa hiyo mechi ya juzi, sio mara ya kwanza sisi kucheza nao. Huko nyuma tuna historia ya kucheza hivyo hivyo, lakini yote kwa yote mchezo wa mpira hauna historia kwamba ile mechi iliyoisha 1-1 isha kuisha. Baada ya zile tumekuwa mechi nyingi tumecheza, tumepoteza, tumefungwa, tukafungwa 5 nini, yale yote yashaisha. Kwa hiyo tunajiandaa kwa mchezo wa kesho, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwa mchezo wa kesho bila kujali matokeo na historia ya michezo mingine yote iliyoisha.
Pengine mwalimu Abdelhak Benchikha, mkipata wakati ambao mnazungumza naye, anawapa taswira ya mchezo wa namna gani na matumaini yake yako namna gani?
Of course unajua tofauti ya Benchikha na walimu wengine, Benchikha ni mwalimu ambaye mwenye kujiamini sana na mwenye kuamini kwamba anapata matokeo sehemu yoyote na muda wote. Kwa hiyo ameendelea kutupa imani hiyo na anaendelea kuwajenga wachezaji kwenye imani hiyo kwamba inawezekana, na yeye amekuja hapa kupata ushindi, sio kuja kutafuta draw wala kitu chochote. Kwa hiyo inatupa imani kwamba mwalimu yeye ambaye ndo mkuu wetu wa msafara na ndo kiongozi wetu mkuu kwa maana benchi ya ufundi, lakini anajua kwamba yeye anakuja kufuta kitu. Basi yeye akishasema vile, sisi wengine hatuna kingine cha kufanya zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yake na tunapata hicho kitu ambacho anakiamini, anakifundisha na anakiishi.
Wana Simba watarajie nini kesho tukiwa tunamalizia hapo?
Kimsingi awali yote tupende kuwashukuru wapenzi, washabiki na wanachama wa Simba, wamekuwa na sisi muda wote bila kujali matokeo. Ukiangalia hapa juzi katika siku 15 zilizoisha utaona ile kanda ya ziwa ile kutoka ile kanda kutoka Kigoma, Tabora, Mwanza, jinsi gani wameenda kuisupport timu yao. Lakini yote kwa yote tunajua wanatamani sana tupate matokeo mazuri ya ushindi. Sio kazi rahisi, lakini watuombee Mungu na sisi tunaahidi tuko kupambana kuhakikisha tunawapatia kile wanachokijua.
Shukrani sana basi.
Asante sana.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na mratibu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Abasi Ali. Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kutarajia kwenda kushuhudia mchezo mzuri wa hapo kesho. Wakati huo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakati huu kikiwa kwenye maandalizi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho baina yao na kikosi cha ASEC Mimosas. Huu ni uwanja ambao umetumika katika miongoni mwa viwanja vilivyotumika kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON. Kama ambavyo unashuhudia maboresho yamekuwa makubwa. Kwa hivyo kesho tarajie kuona mchezo mzuri ambao hapana shaka Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba Seshindika, mwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ugenini, anakwenda kutupa faraja kama Watanzania kuona namna gani ambavyo tunatengeneza mazingira mazuri ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali. Na uwanja huu ananikumbusha basi Ali kwamba kutafuta mshindi wa tatu, kwa maana mechi ile ya mshindi wa tatu ilichezwa hapa katika uwanja huu na timu ya taifa ya Afrika Kusini ikafanikiwa kuchukua nafasi hiyo ama ushindi katika mchezo huo ambao walicheza dhidi ya timu ya Congo DR. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Picha ni kwa hisani ya Ali Shatri Babu Chiko kutokea Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusalia nasi.